That services have resumed.
Wakazi wa eneo la Mois Bridge wamelaani vikali matukio yaliyotokea siku ya Jumapili wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa moto ulioteketeza maduka zaidi ya 50. Wazee na viongozi wa vijana katika eneo hilo la Mois Bridge wamevitaka vyombo vya usalama kuanzisha uchunguzi ili kuwachukulia hatua waliohusika na vurugu iliyoshuhudiwa. Wakazi hao wakiongozwa na Caroline Chepkosgei na Rael Chepchirchir walisema kuwa Mois Bridge ni eneo ambalo lina makabila tofauti ya humu nchini na tukio kama hilo linaweza kuleta uhasama kati ya wakazi.
Sisi tunataka watu wetu wasaidiwe na viongozi wote wafanye kazi. MCA afanye kazi yake ya MCA. Kazi yake ni kama ya mjumbe, lakini ya mjumbe ni ya national. Oversight, kuangalia mambo ya eneo lake, representation kutuwakilisha, na legislation kutengeneza sheria. Governor pia akae kwa laini yake afanye kazi. Viongozi wote mpaka senator tuliwachagua, sisi wote tungekuwa bungeni, lakini tuliwatuma mtuwakilishe.
Watu walipata pesa. Watu waache siasa mbaya za kuharibia watu wengine majina. Si tunashukuru gavana, yeye amekuwa mwaminifu, pesa zilichangishwa na akagawiwa wana Mois Bridge usawa wenye waliathirika na moto.
Nataka kukemea in the strongest terms possible mambo ya goonism. Moi's Bridge hatuna tabia kama hiyo, na hatujawahi kuwa na siasa ya magombano ama kununua vijana wagonganishe wengine. Moi's Bridge tangu haijawahi kuwa na tabia kama hiyo. Nataka kutia moyo wale waathiriwa kwamba ni saa sasa ya kuinuka na kuendelea na biashara.
Serikali ya kaunti ya Kajiado imetenga shilingi milioni 40 zikiwa za malipo ya wahudumu wa afya.